Leo wamevunjika mioyo, wameahidiwa kitambo, wameahidiwa mara nyingi, lakini kila walioahidi hawakuweza kutimiza. Lakini Bwana anasema ahadi zangu mimi nimezikuza zaidi ya jina langu. Ahadi zangu mimi ni hakika na kweli, lazima nizifanye. Sijawahi kusema uongo na wala siwezi kusema uongo. Nikisema nitafanya, nitafanya. Nimesema mimi Bwana wa majeshi. Muulize jirani yako, umebeba ahadi za watu wangapi? Wengine mioyo yao imepasuka, imejeruhika. Ana ahadi nyingi sana. Ana ahadi za boyfriend wa kwanza mpaka maboyfriend 10. Wa kwanza alimwahidi nitakuoa, bado mwezi mmoja tu. Umefika mwezi mmoja akapita kushoto. Wa pili akaja akamwambia, unajua shingo yako kama twiga, mtoto umeumbika. Akamwaga sera zake nyingi, na ukaitikia yeye, kwa kweli shingo yangu kama twiga, ukabeba ahadi nitakuoa. Jamaa naye akapita kushoto. Mwingine naye akaja akasema, miguu yako yani kwambie kama tembo ukitembea, yani napenda miguu kama hii, na yeye akapita kushoto. Yani una ahadi nyingi za watu ambazo walikuahidi hawajafanya chochote, na zaidi ya yote moyo wako umeumiza. Lakini leo mchana wa leo yuko mwanaume mmoja aliyebeba ahadi za kweli. Maana yake ukiamua kutembea naye anafanya katika jina la Yesu Kristo. Shauti haleluya!